25 years ago, hundreds of Kenyans took to the streets to protest a constitutional amendment that scrapped out multi-party democracy in Kenya. Many politicians, lawyers, activists and religious leaders were arrested and detained for censoring the move by President Daniel Arap Moi's government. More than 20 people were killed as the protests turned violent and police moved in to control the chaos. That day came to be known as Sabasaba, and the month of July remained historic in Kenya's journey towards constitutional reform. Starting tonight, KTN's revisit that era through the memories of political detainees and those who took part in the protests. Join our senior reporter Zubeida Kananu today at 8 p.m. in her special documentary, Kurunzi ya Sabasaba.
Tulikuwa na katiba nzuri wakati wa independence, wakati tulipatiwa uhuru.
Kenya ilikuwa ni multi-party state, tulikuwa na vyama vingi vya siasa, lakini katiba ikapinduliwa, ikawa Kenya ni nchi ya party moja tu, party inaitwa KANU.
Na mimi na wenzangu tukashtakiwa kwa kupanga majaribio ya kupindua serikali.
Ile mbaya zaidi ni ile mateso ya kudungwa kwa sindano kwa sehemu za siri.
Wakati hiyo ya hiyo time ilikuwa one party states na the freedom of press haikukuwa.
Maybe my energy is not really me.